Za fungua semi.
Eh.
Pozeni wagonjwa mkato, fufueni wafu mkato, takaseni wenye ukoma mkato, toeni pepo nukta mkato.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Mmepata bure mkato, toeni bure nukta.
Eh. Eh. Twende.
Msichukue dhahabu mkato, wala fedha mkato, wala mapesa mishipini mwenu nukta funga semi.
Eh. Ndiyo. Eh.
Anayetakasa na kufufua ni Roho Mtakatifu mkato, yaani Yesu mwenyewe nukta.
Eh. Ndiyo. Eh.
Sasa huwezi kufanyia biashara ya kuuza upako nukta.
Eh. Eh. Twende.
Simoni alitaka kununua upako wa Roho Mtakatifu, mitume wakamkemea nukta.
Ndiyo. Eh.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 18 hadi wa 22. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Alama za fungua semi.
Ndiyo.
Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume mkato, akataka kuwapa fedha akisema mkato, nipeni na mimi uwezo huu mkato, ili kila mtu mtakayemweka mikono yangu mkato apokee Roho Mtakatifu nukta.
Ndiyo. Ndiyo. Eh. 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 Eh.
Lakini Petro akamwambia mkato, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe mkato, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali nukta.
Eh. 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 Mm. Eh.
Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili mkato, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu nukta.
Eh. Eh. Eh.
Basi mkato, tubia uovu wako huu mkato, ukamwombe Bwana mkato, ili kama yamkini mkato usamehewe fikra hii ya moyo wako nukta.
Eh. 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 Eh.
Funga semi.
Eh.
Yesu alipoona kuna biashara haramu hekaluni mkato, alipindua kabisa meza za wafanyabiashara nukta.
Eh. Eh.
Hii biashara inafanya watu wanaona wote ni uganga nukta.
Eh.
Amen.
Mm. Piga makofi mengi kabisa.
Amen.
Piga makofi.
Amen.
Biashara haramu ya upako. Upako hauuzwi.
Amen.
Upako unatolewa bure. Haleluya! Kusaidia watu. Haleluya! Ndio maana imepigwa marufuku kufanya biashara ya mafuta. Watu wanachakachua mafuta, wanafanya biashara haramu ya upako. Lakini Yesu anasema tulipata bure, tutoe bure.
Amen.
Ila tunapotoa pesa kiasi fulani cha kuhitaji mafuta kwenye huduma yetu, mafuta matakatifu, pale unachangia gharama ya viungo, kwa sababu ya mafuta, hivyo viungo au utengenezaji wa mafuta hawapati bure, inatolewa pesa, tena ni kubwa.
Amen.
Kwa hiyo unapoambiwa toa kiasi fulani upewe mafuta ya zaituni, mafuta matakatifu, si kwamba unauziwa upako.
Amina.
Unachangia ile gharama. Mbona usemi amina?
Amen.
Haleluya! Kwa hiyo unapoambiwa kuchangia gharama, si kwamba unauziwa, unachangia gharama ya ununuaji ile viungo. Haleluya kanisa. Lakini leo wako watu wanafanya haya mafuta, wakichakachua wanaifanya kama ni biashara. Hiyo si biashara. Ndio maana nabii mwonaji ametia marufuku